Kama wadau muhimu wa elimu tunapenda kujiridhisha na lolote ambalo tunataka kuishauri serikali, kuishauri umma. Kwa hiyo utafiti huu ni sehemu ya sisi kupata takwimu za kuweza kusaidia kuishauri serikali katika masuala ya kuboresha elimu, kwa sababu tuna lengo la kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania ana nafasi ya kupata elimu katika mazingira ya usawa. Sasa kuna mambo matatu makuu ambayo yalikuwa ndio sababu za msingi za kufanya utafiti huu. Jambo la kwanza, tulitaka kuona kama iwapo kuna sababu mahususi ambazo hazijulikani, kwa sababu ziko nyingi ambazo hazijulikani, lakini tunataka kujua kama ziko sababu ambazo hazifahamiki zinazofanya baadhi ya mikoa kutokufanya vizuri wakati mikoa mingine imekuwa ikifanya vizuri mfululizo. Lakini la pili, tulitaka kuangalia kama je, iwapo ukanda au jiografia au utofauti wa mikoa ni sababu zinazochangia ufaulu wa watoto katika mtihani wa darasa la saba nchini. Lakini sababu ya tatu ilikuwa tutaka kuona kwamba tulikusudia pia kufananisha na kutofautisha sababu za ufaulu kati ya mikoa inayofanya isiyofanya vizuri na ile inayofanya vizuri nchini katika miaka takriban 5 mpaka 10 iliyopita. Sasa kufahamu sababu hizi, hatufanyi tafiti kwa sababu tu ya kufanya tafiti, lakini tunafanya tafiti tukiwa na lengo muhimu kwamba tunaamini kwamba sababu ambazo zitapatikana kwenye utafiti huu, na tuliamini hivyo kwamba zinaweza zikasaidia ile mikoa inayofanya vizuri kuendelea kuweka mikakati na kumaintain ile mikakati iliyowasaidia wao kufanya vizuri, lakini ile mikoa ambayo haikufanya vizuri ipate kujifunza pia kutoka kwa mikoa mingine inayofanya vizuri, ili hatimaye nao waweze kuboresha ufaulu wa wanafunzi katika mikoa yao. Sasa katika utafiti huu tuliona sababu, kabla sijataja mikoa ambayo imefanya vizuri au imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka 5 mfululizo, labda nieleze sababu zile, na mtakuja kuziona kwamba hizi sababu zote zinahusiana na hiyo mikoa. Ya kwanza ni ubora wa kiutawala na kimanagement katika ngazi ya shule na wilaya. Sababu ya pili, mbinu za ziada za kuimarisha kufundisha na kujifunza katika ngazi za mkoa na katika ngazi za mkoa na wilaya. Utakuta mikoa mingine wanayo mipango na ambayo imeandikwa ya namna gani watajitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwa na ufaulu mzuri, ikiwemo kwa mfano kuwa na makambi labda ya watoto wale ambao wanakaribia kufanya mtihani darasa la 4 au darasa la 7, kutoa motisha kwa walimu wanaofanya vizuri, lakini ufuatiliaji kwa karibu, kudhibiti utoro. Hizo ni mbinu ambazo unakuta zimeandikwa kabisa kwamba ili tuweze kuinua kiwango cha ufaulu ni lazima tuyafanye haya. Lakini pia tumeona idadi nzuri ya walimu na hamasa kwa walimu imechangia sana kuona kwamba kufanya watoto waweze kufaulu katika mikoa hiyo. Lakini jambo lingine ambalo tuliliona ni ushiriki wa wazazi na uhusiano mzuri kati ya wazazi na shule, au ufuatiliaji wa karibu wa wazazi kwenye masuala mazima ya utoaji ya ujifunzaji, ufundishaji na ujifunzaji wa watoto wao. Pale ambapo unakuta wazazi wana mwamko wa elimu, wanafahamu thamani ya elimu, mikoa hiyo watoto wameendelea kuonekana wamefanya vizuri zaidi. Au wazazi ambapo walimu wamepata elimu wanahakikisha pia kwamba na watoto wao wanapata elimu. Kwa hiyo kufahamu thamani ya elimu na ushiriki wa wazazi kumechangia kwa kiasi kikubwa sana mikoa hiyo kufanya vizuri. Lakini pia tumeona kitu kimoja ambacho kinaonekana, ambacho kimezungumzwa kwenye utafiti ni udanganyifu kwenye mitihani. Watu walioshiriki kwenye utafiti huu wanasema pamoja na kwamba baraza la mitihani linajitahidi, na hata sisi tunaamini kwamba baraza la mitihani limekuwa na jitihada za ziada kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu katika mitihani, lakini bado tunaona hivyo vitendo vinaendelea, kwa sababu hata taarifa za hivi karibuni zilizotolewa na baraza la mitihani kupitia mkurugenzi mtendaji, katibu mtendaji wa baraza la mitihani Dr. Msonde, kuna baadhi ya shule zimefutiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba bado watu wanaendelea kujitahidi kutumia mbinu zisizo halali kuweza kufanya mikoa yao ionekane kufaulu. Ingawa katika sababu hii tunafikiri kwamba uchunguzi wa kina unatakiwa kufanyika zaidi kubaini kwamba je, ni kweli na kwa kiwango gani na nani wanahusika na mbinu zaidi za kudhibiti ziweze kutumika. Sasa mikoa ambayo imeonekana inafanya vizuri kwa mfululizo ni hii ifuatayo: mkoa wa Arusha, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Geita, mkoa wa Iringa, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Kagera.
Pamoja na kwamba hii inafanya vizuri katika sample yetu ya mikoa ile tuliyotembelea, hatukutembelea kwenye hii mikoa yote, tulichukua baadhi ya hii inafanya vizuri kwa sababu tulitaka kuona katika kundi la inayofanya vizuri ili tuweze kujifunza hizo sababu za kufanya vizuri. Lakini katika kundi la mikoa isiyofanya vizuri tulitaka tujifunze, tuone kwamba ni kwa nini mikoa hiyo haifanyi vizuri. Na mikoa ambayo haifanyi vizuri, ziko sababu kadhaa ambazo zimeelezwa kwamba zinachangia kwa mikoa hiyo kutokufanya vizuri. Na sababu ya kwanza ni nafasi hafifu ya wazazi na walezi katika kuhamasisha watoto wao kufanya vizuri. Kuna mahali pengine katika taarifa yetu ya utafiti unaona kwamba tumekubaini kwamba wazazi wanafikia kiwango hata cha kuwaambia watoto wao wasifanye vizuri kwenye mitihani kwa sababu hawaoni thamani ya elimu, wanaona watoto wakiendelea na shule ni mzigo, na inawezekana kwamba kuna vitu vingine ambao wanafikiria kwamba watoto wakimaliza la saba wanahitaji kufanya. Lakini pia umbali mrefu kutoka nyumbani kwenda shuleni au kutoka shuleni kwenda makao makuu ya wilaya, nayo imekuwa ikichangia. Lakini utofauti wa kimiundombinu, mazingira kutoka mkoa mmoja na mwingine, nayo pia ni imeonekana kwamba ni sababu. Lakini pia changamoto zilizopo katika masuala ya kimanagement, mahali ambapo hakuna management nzuri, hakuna usimamizi mzuri wa ufundishaji na ujifunzaji, mikoa hiyo imekuwa haifanyi vizuri au shule zimekuwa hazifanyi vizuri. Lakini kukosekana hasa kwa hamasa na mbinu za ziada katika kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Sasa katika haya, hizi sababu hizi utaziona kwamba mikoa ifuatayo, ukiziangalia hizi sababu kweli zinawiana na mikoa hii, na inaweza ikaconfirm ile kwamba ni kwa nini mikoa hii haifanyi vizuri. Mkoa ambao unaonekana haufanyi vizuri au list ya mikoa ambayo haifanyi vizuri ni kama ifuatavyo. Kuna mkoa wa Singida, kuna mkoa wa Dodoma, kuna mkoa wa Mtwara, kuna mkoa wa Mara, kuna mkoa wa Tanga, kuna mkoa wa Kigoma, kuna Tabora pamoja na Manyara. Sasa utafiti wetu umefanywa kwa sampling. Inawezekana kwamba iko mikoa mingine ambayo nayo hatukuitaja hapa ambayo haifanyi vizuri. Nafikiri hii ni wake up call kwao, ni kwamba ni vizuri wajifunze nao ili waweze kuweka mikakati ya kuweza kufanya vizuri. Na wale wanaofanya vizuri ambao pia labda hatukuwataja kwenye orodha hii, ni vizuri waangalie hizi mbinu ambazo zimewasaidia na zinawasaidia na wengine waweze kuziendelea kuziimarisha ili kwamba waendelee kufanya vizuri, kwa sababu itakuwa cha kushangaza sana mkoa mwaka huu umeonekana umefanya vizuri sana, mwaka kesho ukaukuta huko kwenye nafasi ya chini sana.